Number 2. Oh, nimesikia saa hii ati Uhuru Kenyatta ameita mkutano nini? Kasarani. My friend, niliwaambia Raila ni Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Si niliwaambia jana? Kikuyu wakitaka Wajaluo wa trust, musanya ID zenu zote, mlete Raila ajipigie kura mwenyewe 2027. Uhuru ameona macho hivi akasema Kikuyu leteni ID. Saturday Raila anakuja kuchukua ID milioni 5. Kwa hivyo kama mtatupea hizo ID, hakuna haja ya Raila kwenda kusimama AU. Hii tulikuwa tunaenda ndio tuwachie William Samoei Ruto Odhiambo Kenya. Lakini kama mnatupea hii ya Kenya, basi Raila siende AU. Kitu ingine, saa hii Kenya hatutaki kitu yoyote inapea Raila na Ruto stress. My friend, tuelewane hapo. Hatutaki kitu yoyote inapea Ruto na Raila Amolo Odinga stress, hatutaki. Tukikutana wewe anguka nayo. Tunajua Wakenya hawana maono. Hata watu wa Gen Z walikuwa wanaenda kwa barabara. Ukiwauliza sawa, mmeenda maandamano, tumewasikiza, mnataka nini? Hakuna ajenda. Ngodha, ngodha tena, anguka nayo. Hiyo ndio ajenda ya Wakenya. Kwa hivyo sisi tunasema saa hii hatutaki kitu yoyote inapea Ruto na Raila stress. Saa hii tunataka tu Ruto akae na vitu mzuri mzuri. Vitu mzuri mzuri. Akiangalia huku anaona Cate Waruguru. Akiangalia huku anaona huyu anaitwa nani? Huyu mwenye kwa TikTok. Sabina Chege aliisha fashion. Karen Nyamu. Akiangalia huku anaona Esther Passaris. Akiangalia huku mbele yake anaona ule Mama Zamzam. Vitu mzuri mzuri. Vitu haifanyi Ruto azeeke mapema. Tunataka Ruto aone vitu mzuri mzuri. Vitu mzuri mzuri. Raila Amolo Odinga pia tunataka tu akigeuka hivi anaona John Mbadi. Pesa ndio hiyo. Akiangalia huku anaona pia Wandayi pesa. Akiangalia huku anaona Ali Hassan Joho pesa. Oparanya pesa. Na bado tunaongezwa cheo zingine. Kwa hivyo hii Kenya saa hii kuna watu wawili. Heri mimi nilale njaa mwezi moja, lakini hao kao wanacheka, mimi niko sawa.
Hawa.
William Samoei Ruto Odhiambo akicheka nimecheka. Raila Amolo Odinga akicheka nimecheka. Unasikia mtu mjinga anasema ati oh, William Samoei Ruto hatakuwa kwa ballot 2027. My friend, saa hii katiba ya Kenya from next week tunarudi bunge. Hakuna mtu yoyote atasimama Kenya 2027. Wenye watakuwa kwa debe ni watu wawili. Kwa hivyo kila siku mkidiscuss mambo ya siasa, discuss watu wawili.
Nuru Okanga na Siaka.
Discuss Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Of which sasa wao watu ni marafiki.
Na Nuru Okanga.
Hii Kenya hatujawahi fikia mahali pa kuongozwa na standard 1 dropout. Hiyo ni kama NASA. Nasema hivi, my friend, saa hii Kenya
Okwal machine.
nataka kuambia watu wa Orera Ward wenye wameiba mashini ya tingatinga ya Nuru Okanga ya kwamba nyinyi muna time Nuru Okanga akiongeleza microphone mnaenda kuiba tingatinga. Huyu kijana mnamdhulumu. Nuru Okanga hajasoma, Nuru Okanga hana wazazi, ni yatima. Ruto pia anamtafuta hapa Kenya. Nyinyi pia mnaiba tingatinga. Mnataka Nuru Okanga aingie kwa shimo gani?
Haijaibiwa, ni propaganda, haijaibiwa.
Nuru ameibiwa tingatinga.
Ah, ni uongo.
Imeibiwa.
Naambia William Samoei Ruto
Ni uongo bwana.
Imeibiwa.
na Kithure Kindiki, saidieni huyo kijana.
Hiyo ni uongo.
Wanajeshi wote wenye walipelekwa Haiti, rudisheni Kenya waende watafute Nuru Okanga tingatinga.
Waende Orera Ward.
Bila hiyo tingatinga mtakuwa mmeharibu maisha ya huyo kijana. Huyo kijana hana masomo, huyu kijana hana mzazi, huyu kijana mtoto wake bado ni mgonjwa. Huyu mtoto anapiga siasa hapa Jacaranda, anatafutwa na Ruto.
Mashini ya Nuru haijaibiwa, hiyo ni propaganda yako.
Tingatinga imeibiwa.
Imeibiwa.
Haijaibiwa, ni propaganda.
Imeenda.
Wewe umekuwa Orera.
Nilikuwa na Nuru jana. Imeenda.
Watu wa Orera Ward, watu wa Orera Ward,
Bwana manogi mamriambo bwana. Bigi kwa propaganda mamriambo.
sawa, kama imeibiwa, Ruto tafadhali, Kithure Kindiki, Raila Amolo Odinga, msimame na Nuru Okanga kama inaweza kuwa mashini yake imeibiwa, lakini kama haijaibiwa, Nuru Okanga ako sawa.
Haijaibiwa. Aweke security.
Mambo yanataka kusema ya mwisho ni mambo ya Mike Mbuvi Sonko.
Nikiangalia TikTok na kuona na Karen Nyamu mkidance ngoma. Karen Nyamu sasa hivi tunataka aondolee William Samoei Ruto stress. Na wewe umevaa machuma kwa shingo, unaongea na Karen Nyamu na umefunga nini macho kama Al-Shabaab. Na wewe ulishafungwa hapa Kenya, hakuna kitu yote unaweza simama hata ya mzee wa kijiji.
Eh, hawa.
Unataka kupeleka Karen Nyamu hapa. Karen Nyamu
Ngojeni kwanza Raila anapita.
sahii security ya Jacaranda iko sawa, ndege ya jeshi inapita. Sahii hatuwezi shikwa. Sahii ukitusi William Samoei Ruto na Raila, wewe unaenda komboni. Kwa hivyo tumesema hivi sisi kama Wakenya, Mike Mbuvi Sonko, wachana na Karen Nyamu kabisa, wachana na yeye venye matako imewachana.
Eh, hawa.
Karen Nyamu tunataka kuwe karibu na William Samoei Ruto, ndio president asikuwe na stress. President bila stress, omena bei yake ni tubo. President bila stress, unga ni tubo. President bila stress, cabbage ni 500. President bila stress, jaba 700. President bila stress, warugu ni 100, 20,000 na. President bila stress, bangi tubo.
Bangi wala boda waja.
Kwa hivyo Karen Nyamu, mshikane pamoja, mkuwe karibu na William Samoei Ruto, mkuwe President Flower Girls.
Sawa, tumemaliza.
Mara mingi huwa nakuona kwa social media sana sana mambo ya TikTok. Mheshimiwa, wewe nikiona wewe ni rika yangu, na mimi huwa na support vijana wenzangu ambao wanataka kuleta mageuzi. Mara mingi nimejulikana mimi sina ukabila, mimi ni kabila less, chama less, kwa sababu naamini ya kwamba ile uwezo ambao umepewa kukuwa kiongozi wa Nairobi unaweza. Kuna mambo ambayo nimesikia ukigusia ambapo ilinitia moyo ya kwamba lazima kama utakubali tufanye kazi na wewe kama sika vijana. Number one, senator ambayo tuko nayo katika kwenye ofisi ambayo imechaguliwa Nairobi County ni senator yenye hafanyi kazi, ambapo nitakubaliana na wewe 100% Senator huyu kuna video ambayo nilimwambia achague maneno mawili, achague ODM ama achague sisi wananchi, na alichagua ODM. So Senator Sifuna hafai tena kuchaguliwa. Ndiposa nakurai ya kwamba tusimame kidete kama vijana ili tulete mageuzi Nairobi. Nairobi ni kama nchi nyingine ndogo, ya kwamba gavana wa Nairobi ni kama rais mdogo hapa Kenya kwa sababu kuna pesa. So imewadia wakati sisi kama vijana, kama wewe Bolo ambao umeamua ya kwamba unaonia seneta, mimi nakuunga mkono kwa 100% hata japokuwa siungi chama chako, lakini nakuunga wewe kama Bolo, wewe binafsi. Iwapo utaleta mageuzi yale ambayo ninataka, niko tayari kukufanyia kampeni, niko tayari kutambia na wewe, na niko tayari kufanya kazi ili tubadilishe, kwa sababu naamini ya kwamba wakati ni wetu, si mara nyingine. Lakini naomba wananchi ya kwamba Mheshimiwa Bolo ni kijana mwenzetu, tusimame kidete kwa ajili ya kuleta mageuzi, ya kwamba sisi wote ambao ni vijana tushikane mikono. Usiangalie kabila yake, usiangalie chama chake, angalia moyo, utu ya mtu. Je, huyu bwana atakusaidia ama huyu ni bwana ya handout, ama ni huyu bwana bana abudu chama? Tumegundua kwamba Mheshimiwa Gavana Sakaja pesa inaibwa. Nimesikia kwamba ulisema unaajiri, lakini mimi kama mwananchi nasema pesa inaibwa. Mheshimiwa Bolo, kule Eastlands ambayo tunatoka, ambayo imebeba Mama Lucy Hospital, mama zetu wanalala chini wakati tuko na senator ambaye imechaguliwa chini ya ODM. Mimi mwenyewe nilirauka kupigia senator kura, lakini senator hafanyi kazi, senator kuji kwa ground kwetu. Wakati mama zetu walikuwa wanalala chini kule Mama Lucy Hospital, senator hajawahi onekana. Huyu senator ndiye katika kwenye kamati ya matibabu ama kamati ya afya katika kule bunge la seneti. Huyu seneta ako katika kwenye ile kamati, lakini seneta huyu hakuji. Inamaanisha imefika wakati vijana wa Nairobi tuamue ya kwamba tusaidie ndugu wetu Janes Bolo ili tukwame mbele, tusonge mbele na maendeleo. Tusiangalie kwamba Janes Bolo ni kijana. Vijana tumedanganywa kila ukuchao ya kwamba siasa ya utapeli, siasa ya hooliganism, siasa ya ukabila zoom lazima tuwache, na siasa ya ukateli zoom, ya kwamba tusaidie juu mwenzetu Janes Bolo ili tujenge Nairobi kwa ajili ya maendeleo ya wana Nairobi, si kwa baadhi ya wale wanasiasa. Tujenge sisi wenyewe. Kama kijana huyu anaweza saidia wamama na hajachaguliwa, je, akichaguliwa na pesa iko kwa ofisi ya Nairobi County?
Akiambia gavana chukua hizi hela weka hapa ili vijana wafaidike, ambapo imeshindwa Sifuna kutekeleza. Sifuna yeye anaabudu chama, so tunamwambia Sifuna endelea kuabudu ODM, lakini sisi ambao tumeamua tutasimama na Janice Bolo 2027, tuko tayari kuongoa Sifuna kwa sababu Sifuna hana mamlaka na hana nguvu. Sisi ndio wenye nguvu Janice, na sisi ndio wenye kura. Nairobi ni yetu, tuko hapa kuleta mageuzi. Angalia industry siko mingi, county government iko na uwezo ya create job, lakini kwa sababu wanaiba, mimi nasema wanakula na senator, kwa sababu senator kama haongei inamaanisha governor amemweka kwa mfuko. So wewe unapotaka kiti hiki cha senator, mara ya kwanza na kuomba usikubali kuingia mfuko ya governor. Hapo ndio ukiingia mfuko ya governor sisi kwisha. Na ukiingia kwa mfuko ya governor sisi tutakutoa juu hapa. Hii round hii 2027 sisi tunachagua vijana. So ukimess tunakuja ofisi yako, ukipotea kwa ofisi tunakuja kwa nyumba yako. So wewe tutachagua unataka gani? Unataka kufanya kazi ama unataka tukuandame? Ukijaribu kupika kukwepa, sisi unyo kwa unyo, kwa sababu tunataka mageuzi. Tumeambiwa muda mrefu Bolo ya kwamba vijana ni kesho, lakini kesho yetu ni 2027. So mimi amini ya kwamba unaenda kukuwa senator wa Nairobi, kwa sababu Nairobi haina senators. Nairobi iko na mtu anaabudu chama. So wana Nairobi, kwa niaba ya Janice Bolo ninakuwaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tushike kijana huyu mkono ili sisi tupate kazi. Wale wamama ambao wamekosa kazi, naomba ya kwamba tutatembea sako kwa bako na Janice Bolo, tutembee katika hizi mtaa zote, Kibera, Korogocho, Mathare, Ngomongo, Lakisama, kila mahali, Mukuru kwa Yaba, Mukuru kwa Njenga, kila mahali tutatembea na Janice Bolo Soweto ili tutengeneze, tumarishe maendeleo. Hiyo ndio nia yangu Janice Bolo. Kama mjukuu nitakusaidia na nitakuzidi kuomba vijana tutembee na wewe kwa sababu maendeleo na mageuzi, ili tusonge mbele kama wananchi wa Nairobi. Mungu akubariki.